Sala. Unauza nini kaka?
Salama, hebu nipe hiyo.
We kaka unauza nini?
Mama, siuzi kitu chochote ila nashona viatu, mabegi, mikoba, vibao vya mbuzi na noa, naweka mbuzi mpya, sufuria na ziba.
Ah. Unapitaka kila siku?
Ya, kila siku na
Mimi mabegi ya mwanangu amechanika, inabidi mnanililo. Mabegi ya shule?
nyumbani mbali na utapita Jumatatu.
Eh, pale. Jumatatu.
Unajua wapi uliza?
Kwa hiyo ukipita unasemaje? Sasa mtu atajuaje kama una biashara?
Labda wewe unapatikanika kwa nyumba hizi kwa nyumba gani labda?
Hii.
Humu ndani.
Yaani wewe kuna kauli umeisema hivi ulikuwa unaita ndio watu kasema anauza nini?
Yaani atasikia tu huyo. Jamani, fundi viatu, mabegi, mikoba.
Ah, kuna kauli umeongea bana sawa.
Basi nitagonga humo humo ndani. Jamani, yule dada siku ile halikuja. Hawakuja, utapata taarifa. Vile vile nilisahau kukwambieni.
Eh.
Na dawa hapa ndani ya begi ambaye mtu tumbo lake limejaa gesi, linaunguruma nguruma.
Kweli.
Sawa. Nampa anaramba na jamba kishuzi cha wastani. Sio mtu analiachia shuzi dhambi. Na make mwingine kama chura kazani kanya kumbe kaja.
Hebu njoo.
Jamani, mimi nilikuwa hivyo. Siku hiyo dada mtaona.
Ah, Kijiwenongwa nao watu wenu wamechanganyikiwa.
Hapa bado kama ndo wamefunguliwa hivyo. Yaani kama kuna masaa wanatoka watu huko sasa wametoka kuna nchi nyingine wameshushwa.
Wanapokuja Kijiwenongwa.
Eh.
Na wanawapendia nini kuja huku?
Yaani hapo bwana ukaja dawa si gesi, atakuja mtu si mwenye kifua, mwingine mwenye mafuo, mama maneno yaani hayaishi wana mambo kweli kama ni.
Kifua, minyoo, eh. Hivi mnanunuaga hizo dawa?
Tunanunua.
Zinawasaidia sasa? Au ndo mnanunua tu?
Dawa imani, ukiwa na imani unapona. Lakini toka muuza dawa ukimwangalia mwenyewe anaonekana maradhi yale alokutajia mwenyewe anayo na nafuu hana.
Oh, ndo hapo sasa. Dawa gani ya gesi na kufanyisha una nanili?
Na watu wako tuna gesi kweli, huku kuna gesi huku.
Watu wako wana gesi sana. Kwa sababu gani?
Na ukitaka kujua watu wana gesi nenda baa.
Kweli?
Je, we mziki uzimepui umeme katike.
Eh.
Utasema mtu kachukua kirundo cha perfume ya nyanya inapita hivi kwenye sura za watu.
Kweli?
Eh, unakuta mtu baba.
Usiniambie wanaume pia.
Eh.
Wanaume wanafanya mambo hayo?
Tena wanaume ndo balaa. Ananyanyua kalio kaa pochi namna hii.
Eh.
Mama mkai.
Au ni taibu au pombe inaita gesi zai.
Ushalewa pombe. Wewe hata kama upate choo, piga bia yako mbili tu gea.
Pombe inaita gesi.
Unasikia kama zibo kalio.
We.
Hapo kae karibu na choo.
Ehe.
Eh, linazibuka kama zibo gea.
Eh.
Kama hizi dawa kama hizi anasema za kupunguza gesi hizi.
Mm.
Usiombe uwe na choo chako utoke hapa mtaa Pinde uende choo utajuta.
Kwa nini?
Yaani ukishasikia zibo limevubuka hilo. Haraka sana uwai toilet.